Wanyonge. Haiwezekani Watanzania asilimia 28.2 ya Watanzania walioko Tanzania wakaishi maisha ya umaskini, halafu pakawepo na watu ijue asilimia 0.001 wanaishi maisha ya peponi. Haiwezekani. Na wakawa wameshikilia uchumi wa nchi yetu kwa kuwanyonya wananchi walio wengi. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Arusha, katika hili naomba tushikamane, tusigawanywe kwa sababu ya vyama vyetu, tusigawanywe kwa sababu ya dini zetu, tusigawanywe kwa sababu ya makabila yetu. Na bahati nzuri leo nimeenda Monduli nikawa nimeombewa na wazee wa Kimasai, wanamuombea Msukuma kwamba Mungu anisaidie na kwamba nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikawa nimeenda kwenye kaburi la marehemu Edward Moringe Sokoine, mtu aliyejenga historia katika mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Nikaona njia pekee ya kumkumbuka huyo mzee ni kwenda kusali kwenye kaburi lake, ili kusudi kama yapo nitakayokuwa nayatenda niyatende kama aliyotenda Moringe Sokoine aliyechukia ufisadi na rushwa katika nchi hii. Ndiyo maana wana Arusha, ninaomba mniombee. Naomba mniombee kila mmoja katika sala zake na katika dua zake, ili haya ninayoyatamani kuyafanya katika nchi yangu ya Tanzania niyafanye kweli, na hii ndiyo itakuwa sadaka yangu wakati nikiwa duniani. Arusha oi! Arusha oi! Arusha ni mji wa utalii. Wapo wana Arusha wengi wanafaidika kutokana na utalii. Lakini kuna miaka ya nyuma utalii ulianza kushuka kidogo hapa Arusha. Wameeleza walionitangulia kwamba watu walipokuwa wakija hapa wakisikia fujo fujo wanaenda Moshi. Moshi hakuna fujo. Wanaenda Nairobi. Hapa Arusha wasipokuja watalii, maana yake mtu wa hoteli amekosa hela. Wale mapota wanaowapeleka watalii kule kwenye mbuga wamekosa hela. Mama ntilie amekosa hela. Wauza nyanya wamekosa hela. Wauza soda wamekosa hela. Wauza maji wamekosa hela. Ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu kwa heshima kubwa, haya mafujofujo ya Arusha hebu myaache hata kwa miezi mitatu tu, tufanye mabadiliko katika uchumi wa nchi ya Arusha. Na kwa bahati mbaya wanaotuletea fujo hapa wao hawakai hapa. Watakupa kiroba kidogo, unakwenda kufanya fujo, unapigwa mabomu. Yeye yuko Moshi au Dar es Salaam au Ulaya, anakwambia hatuchimbiki, wewe anakuacha hapo nauma machozi ya mabomu. Tuwapuuze, tuachane nao, kwamba Arusha tunataka mabadiliko, na mabadiliko ni ya kwenda mbele kwa ajili ya kujenga uchumi wetu. Ndiyo maana hapa ninasimama mimi, siwabagui wote. Tulipotengeneza barabara za Benki ya Dunia hapa Arusha, kilomita zote zikaja zikafunguliwa na rais wa awamu ya 4, mji umeanza kubadilisha, na tunataka kuongeza barabara zingine za lami katika jiji la Arusha. Lakini pia naomba mnisikilize kidogo nimalize malize, nitakuja tu yote. Na ndiyo maana tunataka jiji hili liwe la mfano katika Afrika Mashariki na ya Kati. Na katika hili, kwa sababu sisi tuko karibu pia na Kenya, nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Arusha na wa Tanzania, na niwahakikishie viongozi wa Kenya akiwemo Rais Kenyatta, tutaendeleza mahusiano mazuri kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya, kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda, kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Rwanda, kati ya serikali ya Tanzania na Burundi, serikali ya Tanzania na DRC, Zambia, Malawi na nchi zingine zote zinazotuzunguka katika Afrika na duniani. Kenya ni majirani zetu, tunahitaji kufanya nao biashara. Sisi tuko karibu milioni 50, wao wako wachache zaidi, lakini nao wanapenda kuja kufanya investment katika nchi yetu.
Na Tanzania ndiyo senta kubwa ya kufanya investment katika nchi zote hizi. Ukilima hata kahawa tu ukaiuza kwa Wachina ni mabilioni. Ukiwakaribisha tu hata ndizi ukaziuza. Ukianzisha hata kiwanda tu chochote. Ukienda kule Longido mpaka Mbulu wanalima vitunguu kwa wingi. Tuna kiwanda hapa cha Minjingu hakifanyi kazi. Tuna magadi ya kutosha. Ndio maana nataka Tanzania ibadilike. Tuna tatizo la umeme Arusha. Tuna tatizo la umeme Arusha, tuna tatizo la umeme Dar es Salaam, tuna tatizo la umeme katika maeneo mengi. Sifahamu kama hili tatizo limeongezeka kwa sababu tuko kwenye kampeni. Kama hilo ndivyo, hawa watu wa umeme wajiandae kikamilifu. Na mimi nasemaga ukweli tu. Mimi nasemaga ukweli tu. Kama wanafikiri kuzimazima umeme utawafanya watu wa Arusha waichukie, wamchukie Magufuli, wamejidanganya. Kwa sababu mara tu baada ya kuchaguliwa wajiandae kuondoka ofisini. Na mimi sina mzaa, sina mchezo. Hakuna kuchezeana. Kwa sababu unapowazimia watu umeme, mtu alikuwa na visamaki vyake vinaharibika. Mtu alikuwa anauza soda yake, umeshakata mtaji wake. Mtu alikuwa ananyoa nywele za watu wateja wake, siku hiyo anashindia shilingi 1000. Mtu alikuwa na mipango yake kwa siku hiyo imeshindikana. Haiwezekani. Kama tumevumbua gesi na mipango yetu, juzi tumepata fedha zingine za kusambaza umeme kutoka Marekani bilioni 992. Nataka Watanzania umeme ukiwaka uwake kweli. Na mimi nawaomba tu ndugu zangu wa Arusha, waache watutese, zimebaki siku 18 tu. Zimebaki siku ngapi? Zimebaki siku 18 tu. Zimebaki siku ngapi? Ole wao. Ole wao. Na niwaambie hata hao mawaziri wanaosimamia umeme ambao wako chini ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ni mawaziri wenzangu. Najua wameenda kuomba kura. Kuna Simbachawene, kuna Kitwanga, sijui kuna nani. Wasimamie TANESCO umeme usikatwekatwe. Otherwise wao ndio nitakuwa wa kwanza kuwakata. Nazungumza hadharani hapa. Arusha oye! Mimi huwa simumunyi maneno. Najua watanichukia, lakini wanaonichukia ni wachache. Nataka wengi wanipende ili tuibadilishe hii nchi kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Arusha oye! Arusha oye! Jamani, wangapi watanipa kura kwanza hapa? Hebu tunyoshe mikono hivi tupeperushe kabisa hivi haraka haraka hivi. Arusha oye! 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 Magufuli oye! Magufuli oye! Moreri oye! Madiwani oye! Madiwani oye! Arusha oye! Piga muruzi Arusha! Piga muruzi kwa nguvu Arusha! Hebu nguruma watu wa Arusha! Hebu nguruma watu wa Arusha! Vigeregere vya wakina mama! Vigeregere vya wakina mama! Hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli. Tanzania ya umoja, Tanzania ya amani. Kwa hiyo nimezungumza kwa dhati kwamba viongozi wenzangu wa Afrika Mashariki wala wasiwe na hofu na Magufuli. Tutashirikiana sana na serikali iliyopo sasa hivi madarakani Kenya kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu wana Arusha, ninajua hapa kuna wafanyakazi. Ninajua wapo watu wamekuwa wakipita pita wanasema Magufuli mkali sana. Yote nitayazungumzia tu, walimu, madereva, yote. Leo tunakesha hapa, tunapiga story hapa. Na yote yako humu kichwani, wala msiwe na wasiwasi. Pamekuwa na watu wanapita wanasema Magufuli ni mkali mno kwa wafanyakazi. Mimi ndugu zangu sio mkali kwa wafanyakazi. Mimi mwenyewe ni mwalimu. Nimekuwa mwalimu, nimefundisha Sengerema Sekondari. Mke wangu ni mwalimu wa shule za msingi. Ninafahamu shida za walimu. Ninafahamu shida za wafanyakazi. Wafanyakazi wote Tanzania tumekuwa tukikatwa 11% ya mishahara yetu. Ukishakatwa 11%, mshahara unaokuja kuupata huku unalipia maji, unalipia umeme, unalipia maji, unanunua chakula, unajikuta mshahara ni kidogo. Na ndiyo maana ahadi yangu kwenu kwa wafanyakazi, nitahakikisha haya makato ya 11% yanashuka chini. Lakini pia kuna tume ambayo imeshaundwa sasa hivi ya kushughulikia mishahara ya Watanzania wote, kwa sababu wapo Watanzania wengine wanafanya kwenye mazingira magumu sana, labda walimu, madaktari na nini. Unakuta mshahara ni mdogo, wakati mtu mwingine anayeshinda ofisini tu anastarehe na mshahara karibu milioni 10, na bado anapata mshahara mkubwa, lakini bado hariziki nao, bado anachukua rushwa. Nataka tuipitie mishahara yote ili Watanzania wote waweze kufaidika na kupata mishahara iliyo mizuri. Wafanyakazi wengi ni waaminifu sana, karibu 99.99 ngapi huko, wala hawapendi rushwa. Lakini ni ukweli pia, kama binadamu, wapo ambao ni wachache wachache sana ambao kwao hata angelipwa milioni 50 kwa mwezi bado atachukua rushwa. Hao ndio nitalala nao mbele. Ukiharibu Arusha usitegemee nitakuhamishia Dar es Salaam. Utaondokea hapa hapa Arusha, utafunga mizigo yako uende ukapumzike. Na wa namna hiyo inawezekana hawasinipende sana, lakini kwa sababu tunaambiwa kusamehe 7 mara 70, wajirekebishe na watubu wale vya mwisho mwisho kabla sijaingia madarakani, kwa sababu imekuwa kero, unapimiwa kiwanja rushwa. Mimi nilienda pale Wizara ya Ardhi wakati fulani, palikuwa na mfanyakazi ambaye alikuwa na viwanja 221 vyake peke yake. Nilimfukuza na viwanja vyote nikamnyang'anya. Nilipofanya hivyo viwanja vikawa vinapatikana kwa bei ya halali na tukaanza kupima viwanja. Inawezekana wapo wa namna hiyo. Ndio maana nataka mimi niongoze nchi kwa kuzingatia sheria, kwa kumtanguliza Mungu, lakini kwa kuwaheshimu Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Kwa wanafunzi, ninajua wanafunzi wa vyuo wananipigia debe kweli na wananifanyia kampeni kubwa sana. Napenda niwashukuru sana wanafunzi ambao wamekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya mabadiliko ya nchi hii. Ninafahamu wanafunzi mmekuwa mkiteseka saa nyingine hata kupata mikopo. Swala lenyewe ni mikopo, lakini unazungushwa zungushwa mpaka ukigoma. Ukishagoma ndio unapewa mikopo. Nimeshazungumza na hapa nalirudia. Swala la mikopo ya wanafunzi kwangu mimi, Ukishaingia shuleni mkopo lazima upate. Na nimeshasema kwa wanavyuo wanapomaliza vyuo, swala la experience hati mpaka ndio upate kazi, hati ufanye kazi miaka 5 10 ndio upate kazi, utapataje experience wakati hujapewa kazi? Na kama ni hivyo, hata mimi nisingeomba urais kwa sababu sina experience ya urais. Hata Moreri asingeomba ubunge, hana experience ya ubunge. Huyu mdudu anayeitwa experience, kama yuko kwa mujibu wa sheria au kanuni, tunahakikisha tunaibadilisha. Experience utaipata humo humo. Nasema uongo ndugu zangu? Experience humo humo. Na hii inaweza ikawa ni mbinu mojawapo ya kuzuia Watanzania wasipate kazi. Wanakuja wawekezaji humu, hata dereva anatoka kwao. Anakuja huku hata mziba tairi anatoka kwao. Anatoka huku hata mchicha anatoa kwao. Mambo haya lazima tuyabadilishe, na tutayabadilisha kwa mujibu wa sheria na kanuni. Mwekezaji akija, ni lazima na sisi wa Tanzania tupate faida, na inawezekana tukaweka masharti. Kama ni mwekezaji anakuja humu, lazima aajiri percentage fulani za Watanzania. Tumefanya hivyo kwenye miradi ya barabara. Kila kandarasi duniani anayekuja hapa lazima kati ya 15% na 25% wawe mainjinia wa Tanzania. Imetusaidia mainjinia zaidi ya 13,000, 15,025 wamepata registration na wanafanya kazi kwenye maconsultants. Tutafanya hivyo hivyo kwenye profession zingine, uwe lawyer, uwe muhasibu. Haiwezekani ukaja na muhasibu wako kutoka nje wakati unakuja kuchuma Tanzania. Lazima tuwe wakali, lazima tuwe imara, lazima tuwe na msimamo, tusije tukanyanyaswa na kuzingatiwa kwa yale yote wanayotaka wao. Hiyo ndiyo Tanzania ya Magufuli. Nimezungumzia sana masuala ya utalii. Nataka utalii, na hasa kwa sababu Arusha hapa tunataka tuongeze idadi ya watalii wafike mpaka milioni 2 kwa mwaka. Sisi ndio tuna wanyama wengi, sisi tuna kila kitu. Haiwezekani watalii wanakuwa wanakuja wanafikia mahali halafu huko wanakuja kunywa maji wanarudi mahali. Lazima tutengeneze mikakati kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu, na hizo pesa ndio zitatusaidia kulipa karo au kulipa ada za wanafunzi, kuongeza mishahara, kutengeneza maisha mazuri kwa Watanzania. Ni lazima niwaambie ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Nafahamu kuna tatizo la maji hapa. Hapa maji yanapatikana kwa asilimia kati ya 30 na 40. Kuna mradi wa maji ambao unakuja hapa, na bahati nzuri unafadhiliwa na African Development Bank, na katika bajeti ya mwaka huu kuna zaidi ya bilioni 500 kwa ajili ya maji ya Arusha. Ukishaanza wala msiwe na wasiwasi, na nitausimamia. Na ndiyo maana ninawaomba tu mimi kikubwa mnichague. Teremsha hilo, unawakinga. Wanataka kuona kauso kangu kanako paruka kwa sababu ya jua, ili kusudi siku ya kwenda kupiga kura wasisahau sura yangu, kwa sababu wengine wapo wanawaeleza mahali fulani, hata ukiona mtu mwenye nywele nyeupe maana yake Nyerere amefufuka. Ni kebei ya ajabu. Wale watu wanastahili kulaaniwa. Tumwache mzee wetu Nyerere apumzike kwa amani, na anatuombea Tanzania. Tusitumie jina lake ovyo ovyo, mtu aliyepumzika kwa amani. Ndugu zangu wa Arusha, nimeeleza mambo mengi, lakini nataka nieleze pia hapa kuna madereva wengi. Ninashukuru rais wangu ameshazungumza, Na kukutana na viongozi wa madereva. Lile linashughulikiwa na mimi nitalishughulikia hivyo hivyo, wala wasiwe na wasiwasi kwa madereva kupata mikataba yao. Lakini pia masilahi ya watu wengine wafanyakazi, nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Arusha, mimi nitakuwa mfanyakazi wenu ambaye atajituma kwa moyo wake wote, na nataka niwahakikishie hamtajuta kunichagua mimi Magufuli kuwa rais wenu. Na mimi ninaamini uwezo wa kufanya hii kazi ya urais ninayo, na hasa kwa sababu mimi huwa sina bla bla. Kama tumeweza kutengeneza kilomita 17,762 za barabara za lami katika nchi hii, madaraja zaidi ya 7,200 na madaraja makubwa makubwa zaidi ya 12. Wakati wakoloni wametutawala miaka 76, walituachia kilomita 1334 tu. Ninaamini nina uwezo. Kama nimeweza kulala mwenyewe nikiwa waziri pale Dumila, ninaumwa mbu. Kama nimeweza hata kuanguka kwenye helikopta wakati wa ukaguzi wa mafuriko ya Dar es Salaam, ninaamini ninajua kujitoa. Lakini wengine wanasema hata kama naweza hata kupiga push up za kutosha, nafikiri ninaweza kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Arusha oye! Ndugu zangu, ndugu zangu wa Arusha, ndugu zangu wa Arusha, ninafahamu mnanipenda sana kama ambavyo mimi ninawapenda sana. Katika sekta ya mifugo, Arusha ni eneo pia la wafugaji na wakulima. Nataka katika uongozi wangu mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais, nataka tuangalie uwezekano wa kuwa na viwanda vya mifugo katika mkoa wa Arusha. Haiwezekani mkoa wa Arusha wenye ng'ombe wengi tukakosa kiwanda chochote cha mifugo. Ni lazima tuwe na kiwanda cha maziwa, kiwanda cha ngozi na kiwanda cha nyama. Ninasema hivi kwa sababu tatu za msingi. Ukiwa na kiwanda cha nyama, kwanza itapunguza reti ya kuwa tunasomba na kuswaga ng'ombe zetu katika nchi za jirani. Tutaziprocess nyama hapa hapa na utauza minofu ya nyama, tutapeleka kwenye madini yetu, tutasafirisha mpaka nje, ili mradi tu tumiti zile standard zinazotakiwa za nyama wanaowataka wao. Na hili swala la kuwa na viwanda halijawa geni katika nchi yetu. Tanzania ni wasafirishaji wazuri wa minofu ya samaki ya Nile Park kule Mwanza. Ni kwa sababu tulianzisha maabara ambayo iko international standard. Unawapima wale samaki wanaosafirishwa nje minofu yao, na imekuwa ikiliwa European Union. Tunaweza tukafanya hivyo hivyo hata kwa nyama, na hasa kwa sababu Tanzania ina ng'ombe zaidi ya milioni 24 na ni wa pili katika Afrika. Tuna mbuzi zaidi ya milioni 16.5. Tuna kondoo zaidi ya milioni 6.5. Bado hujaweka sungura, bata mzinga, punda, mpaka hata mbwa tuna milioni 4.5 na inayoongoza ni Iringa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na kiwanda. Tukiwa na kiwanda cha ngozi kwa mfano hapa Arusha, haitakuwa na maana ya kuwa ngozi tunapozipata tunazisafirisha kama malighafi mahali pengine. Zile ngozi tukiwa na kiwanda cha ngozi hapa, kwanza tutatengeneza ajira kwenye kiwanda cha ngozi, Lakini ukishakuwa na kiwanda cha ngozi, pembeni utatengeneza kiwanda cha viatu. Kwa hiyo ngozi inatoka pale kuwa processed, inaenda kwenye kiwanda kingine cha viatu. Nyingine zinaenda kwenye kiwanda cha mikanda. Nyingine inaenda kwenye kiwanda cha pochi. Kingine kinaenda kwenye kiwanda cha kofia. Sasa hivi viatu tunaagiza kutoka nje, hiji Vietnam, Uchina, vingine ni viatu vya magunzi ya miti. Ukikivaa baada ya siku ngapi kimechanika. Wakati tuna ng'ombe, tuna ngozi za kutosha hapa. Ukishakuwa na kiwanda umeshatengeneza ajira kwa Watanzania, na serikali ita collect revenue kutokana na viwanda hivyo. Hiyo ndiyo serikali ya Magufuli. Ukishakuwa na kiwanda cha maziwa, ninafahamu maziwa ya hapa ya Arusha huwa yanapakiwa kwenye makontena na kupelekwa Kenya. Kwa nini maziwa yasiprosesiwe hapa? Kwa nini tusiwe na kiwanda na sisi cha kutengeneza maziwa hapa, badala ya kuwa tunanunua maziwa kutoka Afrika ya Kusini? Kwa nini sisi mpaka mapeazi yatoke Afrika ya Kusini? Najua ndugu zangu wa Arusha mnanielewa. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikisisitiza Tanzania ya Magufuli ni Tanzania ya viwanda. Lakini pia tutaangalia masilahi ya walemavu. Yale ni muhimu. Sisi ni wazima wa leo, lakini ni walemavu wa kesho. Lazima tulinde haki zao. Tutalinda haki za wanamuziki na wanamichezo. Na ninaambiwa hii kesho timu ya Taifa Star inacheza. Basi ninaiombea ishinde angalau kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumekuwa kila siku tunashindwa shindwa. Lakini nataka niwahakikishie, mimi ni mpiga tumba vizuri, na nilikuwa golikipa nilipokuwa shuleni. Hata chenga ninazijua jua kidogo. Nitaimarisha michezo nitakapokuwa rais. Lakini hata hawa wasanii sitawatumia tu wakati wa kampeni. Nataka tuanzishe mifuko wao. Haiwezekani wasanii wa Tanzania, wana michezo wa Tanzania wanakuwa maskini, wakati wasanii wa nchi zingine Marekani ndio wanaongoza kwa utajiri. Tutaunda sheria ambazo zitalinda maslahi yao, lakini pia tutalinda maslahi ya waandishi wa habari na vyombo vya habari. Vyombo vya habari vinafanya kazi kubwa na vimefanya kazi kubwa sana katika kampeni hii. Hata sasa hivi mkutano wetu unaonyeshwa live. Usingeonyeshwa live, inawezekana kesho pangeandikwa magazeti kwamba Magufuli akosa watu Arusha, Magufuli wamkimbia Arusha. Nasema uongo ndugu zangu? Na si ajabu wangesema Magufuli azomewa Arusha. Lakini kwa sababu sasa hivi kwenye Star TV, kwenye vyombo vya habari wanaona live mpaka Ulaya, mpaka Afrika ya Kusini wanaangalia, mpaka Marekani wanaangalia, wanajua jinsi watu walivyofurika Arusha, kwamba Arusha wanataka mabadiliko na mabadiliko yao yataendana na Magufuli. Hakuna cha propaganda, hakuna cha misamiati. Watu wa Arusha na Watanzania wameshaamua kumpa Magufuli. Na mimi nataka kuwahakikishia sitawaangusha. Ndio maana kila saa nasema Magufuli kwa ajili ya mabadiliko. Na ukizungumza kwa Kiingereza au Kimasai, ukisema Magufuli kwa ajili ya mabadiliko, maana yake ni Magufuli for change. Maana yake ni M4C. Hebu mtamke Magufuli for change, M4C. Na mkiona ni shida kutamka Magufuli, basi semeni Mollel for change, M4C. Arusha oye! Arusha oye! Ndugu zangu, ninajua baadaye mnataka tuburudike miziki kidogo, lakini naomba Naomba nifanye kitu kimoja. Ninajua ndugu Mollel mnampenda hapa watu wa Arusha. Wangapi watampa Mollel ndugu zangu? Mollel oye! Mollel oye! Hebu tuseme ile oye ya Kikurya. Mollel oye! Kama Mollel ni oye, namkabidhi hiki kitabu cha ilani ya uchaguzi. Mambo yote yanayotakiwa kutekelezwa Arusha. Ni kitabu ambacho kina kurasa 236. Kina mambo yote ya Arusha yanayotakiwa kufanywa. Naomba nimkabidhi ndugu Mollel. Na mimi nataka nikuahidi Mollel, nataka nikuahidi hapa. Najua wananchi wa Arusha wanataka mabadiliko na wameamua kukuchagua wewe. Naomba utakapochaguliwa, kwanza umtangulize Mungu. La pili watangulize wana Arusha wote. La tatu, wakija wa CHADEMA wasikilize. Wakija wa Ukawa wasikilize. Wakija wa CCM wasikilize. Wakija wa ACT wasikilize. Wakija wa Kafu wasikilize. Yakija makabila yote ya hapa wasikilize. Zikija dini zote wasikilize. Wakija walemavu wasikilize. Wakija wajane, watoto, wazee wasikilize. Jukumu lako liwe kuwatumikia wananchi wa hapa wa Arusha kwa ajili ya mabadiliko ya kweli. Na mimi nakuhakikishia Mollel, yale utakayoniomba, kwa sababu nitakuwa tayari nimeshakuwa rais, yale utakayoniomba kwa ajili ya Arusha nitayafanya kwa haraka na kwa spidi kubwa sana. Na hii ni kwa sababu mapokezi ya namna hii ya Arusha ni makubwa mno. Ninabaki na deni kwa wananchi wa Arusha kwa mapokezi haya katika moyo wangu. Ninawaomba pia ndugu zangu wa Arusha, mnichagulie madiwani. Ukipenda kufuli, penda na funguo zake tatu. Ukipenda jembe, penda na mpini wake. Ukipenda shoka, penda na mpini wake. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Arusha, kwa upendo mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, nataka nifanye kazi kweli. Nataka nifanye kazi kweli kwa moyo wangu wote. Nina moyo wa kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Nataka nifanye kazi kwa ajili ya Watanzania walio na amani, walio na umoja, walio na mshikamano, walio na hofu ya Mungu, lakini tukiwa na lengo moja na dhamira moja tu la kuleta maendeleo kwa ajili ya Tanzania mpya. Nataka niwahakikishie, kamwe sitawaangusha wana Arusha, kamwe sitawaangusha Watanzania, kamwe sitawaangusha ndugu zangu wa Tanzania mkiwakilishwa na wana Arusha. Mimi kwangu ni kazi tu. Wengine mnaniita tingatinga, basi msihangaike. Tingatinga mliruhusu likatinge Ikulu, na nitakapotinga Ikulu mniletee Mollel na mniletee wabunge. Lakini inawezekana wapo wengine nimewagusagusa hivyo wanataka kurudi CCM. Wapo, basi watakabidhi kwa mwenyekiti wa CCM. Wako hapa wanataka wengine kuwakilisha, basi waje haraka haraka.